Jamani, mimi sio mwongo. Kweli mimi sio mwongo. Kama mimi mwongo, we mwongo mwenyewe. Wangapi wamewahi kusoma Biblia kwenye, wamesoma neno la Mungu kwenye Biblia limesema hivi, nasema hoja ya masikini haisikilizwi. Wangapi wamewahi kuona kipande? Wengi hao waongo pamoja na mimi labda. Nauliza tena, wangapi wamewahi kusoma Biblia inasema hoja ya masikini haisikilizwi? Mko wengi. Mungu, mimi sijasema, ni hao wamesema. Ukiwa kwenye vikao religious economy, msikize vizuri bro. Jamani, mmechoka? Ukiwa kwenye vikao vya kijiji vya ubalozi, unafanya hivi, mnachangia point ya ujenzi wa maabara. Wengine wakiona waoni wanaanza kufanya hivi kwa mwenyekiti, anataka apewe kusema. Ukiona unagonga vidole mara nyingi upewi, kagua mfukoni kama hela zimo. Kagua mfukoni kama hela zimo. Kagua mfukoni kama hela zimo. Kama hela hazimo, nenda kalale, wala mkono upewi. Sisemi mimi, imesema Biblia. Hata ungepewa kidole ukatoa pointi kwa bahati mbaya, haifuatwi, inafutwa. Kama mimi muongo mtasema wenyewe. A life, a true life. Aseme jamaa aliye na magari mawili kijijini, hata kama akasema pumba, anasema kikao kimeisha. Kikao kimeisha. Kikao kimeisha. Jamani, ni kweli au sio kweli? Haya, umegomea hilo, ngoja niseme lingine. Kumetokea msiba kwenye familia, anasubiriwa hata kama yuko Uganda safarini, aliye na hela. Ukweli uongo? Utasikia hajafika mzee. Kazaliwa kaa mwisho, hajafika mzee. Akifika pale utasikia poleni sana. Kama Mnyakyusa. Akimaliza nyamaza, tulikuwa tunakusubiria wewe tu. Jikaze, jikaze, tulikuwa tunakusubiria wewe tu. Jikaze, jikaze, jikaze. Ndio anajikaza hapo, ndio anamaliza machozi. Utasikia kuna watu wamekunywa soda hapa, hawaja. Kaka kanunue soda. Kaka kanunue soda. Kaka nakunja suruali namna ya kwenda kununua soda, anajiandaa kukimbia. Mimi muongo au kweli? Mimi muongo au kweli? Akirudi jasho nde kaka. Kwa nini Biblia imeandika hoja ya masikini haisikilizwi?